Ndugu yangu. Zumatani. Ya mwisho.
Babu zangu
Zumatani.
ndugu yangu, nikupe cheze.
Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho.
Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho.
Bwana inatosha.
Tunawasanua. Subantale, hapa sio Mtwara ndugu yangu.
Ndugu yangu.
Wewe nini cheni yangu?
Kwani original?
Baba mabati lakini nimevaa. Sasa cheni yangu ya nini ndugu yangu?
Ndugu yangu nataka nikauze.
Hapa sio Mtwara ndugu yangu.
Kwani thamani yake bei gani?
Si unajua dola 70,000.
70,000 au 7,000?
Inaweza ikawa 7,000 labda sifuri imeongeza bahati mbaya. Basi iachie cheni hiyo mabati lakini ndio hivyo, ndio uwezo wangu.
Bwana, poa sana bwana, hii hapa hii ni show yako kabambe kabisa ya KijweUkwaju ambayo inaletwa kwenu na sumaphd pamoja na Fesaltz.
Yo. Yes.
Hebu ingia Instagram pale search sumaphd, dondosha ma comment na ombea wote, alafu ingia katika page ya mwanangu hapa namzungumzia Faisal TZ.
Faisal TZ au sio? Au wanaita mnyama.
Dondosha, huyu anapenda sana ingie DM kule.
Siku hizo wanajitaka Mike Zombie unajua.
Ingie DM kule, shusha shusha nini na ma comment. Bana usisahau kabisa nyuma ya kamera tunaye Mbogo JR yani kwenye buku.
Mbogo J Wizi kwenye buku anaweka sifuri na kwa 10,000.
Bana leo tuna za moto moto kama ngapi hivi?
Leo za moto tunazo kama mbili au tatu hivi.
Okay, bwanza na moja, anza kusanuka moja.
Sasa ya kwanza ambayo unajua ningependa nikwambie, kuna video moja imetrend sana kule kupitia Instagram unajua kwa mambo ya hivi yani. Umeona?
Ngoja bana tufanye.
Afrika sana. Hiyo tutaizungumzia sana, hatujui kwa nini.
Noma sana.
Hatujui ni kwa nini, labda kinywaji kimempa, hatujui lakini au sio?
Labda Pep siku hizi kinywaji kinachekesha.
Inawezekana kinywaji kinachekesha, si ndio? Sio kesi. Lakini to balance kwenye hili swala lingine hapa.
Ngoja nikwambie kitu Sumbantale. Unajua Mtwara, unajua kuna wauni sio watu wazuri eh?
Wewe umeona, wewe mwenyewe si mtu wa Mtwara, wewe utakao nichukua ndani yangu hapa.
Sasa unajua wewe mwenyewe.
Hata kama mabati ndugu yangu ndio uwezo wangu.
Okay, bwana, siku ya jana Diamond katika hafla zake za kusherehekea Wasafi Festival alitoka design fulani hivi kama kwenye gari kwa ajili ya kuwapa hapa watu hai, au sio?
Yes. Yaani kama alikuwa anawasalimia fulani, anawasabahi.
Alikuwa anawasalimia lakini kakutana na watu wabaya.
Hauni kuna mkono mmoja niliona umefanya hivi. Bali ule mkono ulipita chini kwanza.
Sasa kilichotokea, tuambie tupeleke au
Hebu sikie Mbogo tupeleke tukaone na kuwa vipi pale kaka.
sio? Hebu tupeleke tuone alifanywa nini Diamond kwenye VN vyake.
Si hataki tuongee sana. Waonyeshe ilikuwaje. Tunawasanua.
Bwana, hiyo ndio ilikuwa mambo ambayo yametokea pale jana Mtwara na Diamond. Umeona mshikaji kama kashika kama anashika six pack, lakini matokeo yake mtu kafanya nini? Kaondoka nazo. Wewe kwanza unazungumziaje ukizungumzia upande wa ulinzi wa Diamond Platnumz?
Bwana Sumbantale, mimi kuna kitu hapa kinanitatiza sana. Huyu jamaa ana ulinzi unajua.
Yes.
Sisi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana na hivyo pia ana bodyguard kama wanne hivi. Sasa jamaa ilikuwaje mpaka bosi anaporwa? Hivi what if yule mtu aliyeweza kumpora ile cheni labda angekuwa na mbisu, akimtia wa shingo.
Au kiki. Au kiki.
Huko mimi sitaki kushika. Lakini what if yule mtu angekuwa na mbisu?
Na alikuwa na uwezo wa kumuoa.
Alikuwa na uwezo wa kumkata kichwa kijana.
Kwa hapa moja kwa moja tunasema kwamba ulinzi wa Diamond bado hauko.
Ulinzi wake kidogo tukiuchambua kwenye KijweUkwaju, tuna ule ulinzi mimi na wasiwasi nao. Sijui ulikuwa wapi lakini nina wasiwasi nao ule ulinzi.
Kwa sababu gani? Kama unajua ni si kitu rahisi ambacho mpaka yule ni msanii mkubwa of course.
Yes.
Unajua unapokuwa star na madui pia vile vile ukosi nao.
Yes, sasa mtu mpaka anakufikia hapa shingoni anavuta hivi.
Maana angekuwa na kiwembe.
Angemchana maana ule mkono, imagine ni kiwembe mshikaji wangu.
Okay, neno moja kwa Diamond Sumbantale.
Neno moja kwa Diamond Platnumz, aendelee kupiga tiza yeye mbavu kuliko mabouncer wake. Mimi nafikiri hilo ni kitu cha ujazo zaidi. Au wewe unasemaje?
Lakini tukizungumzia ulinzi.
Sasa ndio maana apige tizi ya wazidi mabouncer. Yaani kwamba yeye mwenyewe awe shabab.
Okay, bana, tukiachia na hilo na vitu ambavyo wamefanya jana watu nangwanda sijaona. Bwana umemrekebisha mshikaji. Lakini umeona alichosema baada ya kupolwa zile cheni. Alisema kwamba aliyepola cheni walimuona kupitia kamera zao, lakini Diamond amefanya yaani amefunika.
Amesamehe. Milioni 180, dola 70,000. I don't give a Simalizii kule, unajua. I don't give what, sio anasema wenyewe wenye lugha yao.
Bana, jamaa na moyo wa pekee lakini ndugu yangu.
Lakini ndugu, kama ile kweli, kama kweli ile cheni dola 70,000 alafu umeiacha tu. Maana unajua baada ya kupolwa aliangalia and he was like, oh my god. Alafu akarudi, unajua ni like kipande, hem turudishie hichi kipande.
Unajua. Hichi kipande hichi ataturudishia pale.
Kuna muda hapo kakasisim, yani ile
Hajasisimka unajua.
yani kashangani kama ile, kama akadondosha, unarusha kula karanga Sumbantale. Yaani unakula karanga sasa katika kuirusha moja ikaenda nyuma.
Unaiangalia tu hivi afu unacheka.
Unaiangalia unachukua nyingine unakula. Ndicho kitendo tulichokiona hapo tukijaribu kuchambua vizuri ndugu yangu Sumbantale.
Kwa hiyo hiyo ndo story mojawapo ambayo tumekusogezea leo kupitia KijweUkwaju, na issue nyingine ambayo tulikuwepo tunataka tukusogezee wewe leo. Unaniambia Sumbantale. Pale ngoja ngoja Sumbantale.
Sikiliza, nisikilize Sumbantale.
Nisanue.
Labda nikusaidie kitu kimoja. Unajua ndugu yangu usikauke na koo. Kunywa kwanza kinywaji. Basi ndugu yangu. Bwana, iko hivi. Kuna story nyingine Sumbantale.
Sumbantale.
Unajua leo nimepita maeneo fulani ya Leaders kule. Sasa kuna vile vyuma vinafunguaga vya stage. Sivijui lakini mimi sijui labda ni vyuma vya nini, labda vya mazoezi. You never know, unajua. Lakini sasa nimeona kuna mkusanyiko wa watu.
Pale unajua kilichotokea pale, kuna taarifa ambazo zimetembea katika mitandao ya kijamii, lakini wewe mbea sidhani kama umekosa kuziona.
Mimi ndugu yangu nimeona tu kuna ka message fulani hivi.
Yaani
Kameandikwa, sio kale kameandikwa taarifa kwa umma sijui.
unaona unagombea umbea tu vitu vya maana uangalii.
Sasa mimi nilivyoona taarifa kwa umma, unajua mimi nikionaga taarifa kwa umma naogopaga. Inaweza kawa labda tumekatazwa kitu fulani.
Wakijua ukwaju ameshtakiwa.
KijweUkwaju ameshtakiwa. Mimi naogopaga sana zile posti za taarifa kwa umma zile.
Basi mimi nikusanue kitu kimoja. Bana, kuna media fulani hivi ambayo imetoa taarifa kwa umma kutokana na lile tuseme mashindano yao ambao walikuwa wanashindana pande hizi.
Mapambano hayo.
Ehe. Mapambano haya, lakini moja ndugu yangu limefeli.
Sasa wewe ngoja kwanza, upande upi umefeli? Maana kuna mtu mmoja tumemzungumzia hapa alikuwa anacheka sana.
Ngoja. Nikifanya hivi nadhani utakuwa umenielewa. Nani aliyefanya hivi leo kwenye Instagram?
Kunywa.
Umeona bana?
Ili tukio tukiliunganisha tukio hili, ngoja limeanza lipi?
Ili tukio ambalo linafanyika.
Limeanza hili, maana mimi nimepita pale mida fulani nikaona ndio vyuma vinafunguliwa.
Alafu baada ya hapo sasa mimi nakusanua.
Baada hapo si nikakutana hiyo video ya kicheko.
Wewe unaogopa kusanua? Eh bana, lile pale lilikuwa ni tuseme ni shindano kama sio sherehe ambazo zilikuwa zinatakiwa zifanyike pale Leaders Club, lakini kwa sababu ambazo zilizokuwa nje ya uwezo wao, lile tamasha limefanya nini? Limesitishwa kwa siku ya leo.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo ala siku hizi ala sasa inafanyika, nilisikia inapelekwa Kawe sijui.
La Dar es Salaam hilo. Ala. Hapana, wamesema linasukumwa mbele, yani kuna tarehe, kwa maana wenye tiketi zao kwa ajili ya ile tamasha waendelee kuzitunza, kwa maana limesogezwa mbele kutokana na matatizo yaliyokuwa nje ya uwezo wao.
Ala. Ala. Sasa mimi mwenye tiketi yangu bana, mimi tiketi ninayo ujue. Sasa inakuwaje mimi tiketi yangu hii ndugu yangu nahifadhi wapi?
Yaani wewe hifadhi tu, utakuja utangaziwe lini tamasha litaendelea, lakini kwa leo halitafanyika. Ndio taarifa ambazo zimetembea wapi?
Ala.
Kwenye Instagram na mitandao yote ya kijamii Sumbantale.
Sasa Sumbantale unajua hiyo ni kweli. Kwa hiyo hapa nikijaribu kuchambua chambua naona kama huku upande wa huku wa kucheka na upande wa vyuma, unajua ulimuona watu wanatia huzuni, wanafungua vyuma kwa huzuni ujue.
Alafu kile kicheko sio cha bure.
Sio cha bure.
Kicheko kimegharamikiwa kile.
Hebu sikie, hebu tuwapeleke watazamaji wakaone ile. Wakaone walivyokuwa wanafungua vile vyuma.
Hebu ilikuwaje?
Vile vyuma.
Okay, video kwa hisani ya nani?
Wewe usitake usitafute ugomvi na watu.
Haya.
Hebu tuonyeshe kwanza.
Fiesta limeahirishwa, na hiyo ni kwa sababu kuna barua imetoka inasema kwamba yale mazingira kuna hospitali, kwa hiyo wagonjwa na vitu kama hivyo, makazi ya watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo basi.
Sumbantale.
Sumbantale.
Unajua ndugu yangu, kuna mtu kaniuliza leo mmeweka nini? Mbona leo makopo yenu kama meusi?
Ukwaju mweusi huu.
Umekolea leo. Hizo bantari. Bwana ni noma sana. Tumeweza kuona hiyo video upande wa huku na upande wa huku, lakini tumekuchanganulia story vizuri, si ndio?
Yes, Sumbantale.
Mimi nafikiri tumewachachua watu vizuri.
Kabisa, na wamepata kile ambacho walichokuwa wanahitaji.
Okay. Lakini bila kusahau sisi tupo hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa sherehe yako. Hawa jamaa wanabonda picha vibaya mno. Ukitaka picha, ukitaka video, hawa jamaa watakufanyia kwa gharama nafuu kabisa. Unajua jamaa wanapiga picha vizuri jamaa.
Kabisa. Vibaya. Unaona sisi tunavyoaka?
Mara ya mwisho mimi kuna siku moja nilitumiwa message, oh, no, Faisal vipi, naomba picha yako. Nikasema picha. Nikijiangalia kwenye kisimu changu kitekno picha hamna. Napigaje picha?
Ukawaita sherehe yako.
Nikawapigia sherehe yako.
Akakubonda.
Bana ndugu zangu mimi nimeomba picha huko.
Akabonda.
Nikapigwa picha mwanangu kama tatu hivi. Nikawekea kule. Basi bwana ndugu yangu sasa hivi simu zinaita Tari.
Noma sana, noma sana. Na mimi ningependa kumtaja mdhamini mwingine ambaye ni MC Dr. Cheni. Of course, huu kila siku sifa zake mnazijua kede kede. Ni MC ambaye yuko kwanza ni kijana of course, alafu handsome boy, alafu akivaa suti zinamkaa, alafu mshereheshaji bora, saundi nzuri, mweupe.
Yes. Yes. Inamkaa mweupe. Ana voko. Sio MC umekuwa mweusi, MC umevaa koti lakini tukiangalia suti, tukiangalia sura, hivi unajua bwana hivi vitu super inabidi umachi. Kidogo hata ukivaa koti jekundu la blue, basi hata tuone huyu binadamu. Sasa ndugu yangu mweusi kama naniliu.
Eh bana, noma sana. Usiwataje sana.
Tusimtaje nani. Oya, ndugu yangu. Taarifa.
Taifa linalo taarifa.
Bwana, wasahau kupitia content za Instagram ambazo ni fesaltz na sumaphd, ukatusanua ukatupana ukwaju wa kufa na mtu, au sio? Lakini pia nyuma ya kamera special thanks kwake Mbogo Junior JR, unaweza kumpitia account yake ya Instagram naye pia ukamwongezea vingi vitu.
Akasanuka na mwanetu
Kuna mwingine hatujamtaja.
mwingine ambaye leo Clouds Feeling.
Au sio? Pia unaweza kupitia ukurasa wake wa Instagram ukamsanua vizuri pia. Bwana, lakini usisahau kubwa kabisa ni kuingia Play Store. Ndugu yangu Kiingereza hapo, ongea wewe sasa.
Eh bana, wewe cha kufanya sasa hivi kama unatumia simu ya Android, ingia pale Play Store then pakua pale, ukishika katika search pale, search application, naamini application fulani inaitwa search, kuna application pale andika tu Cheni TV itakuja.
Search. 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 Search basi.
Search, search.
Unajua hivi vitu bwana, unajua tumwambiege doctor tupeleke peleke kidogo ma English medium.
Haya. Search. Ukisha search utaandika Cheni TV, itakuja application bomba sana afu safi kabisa, au sio?
Cheni TV.
Unachofanya utaipakua, kama si upakua basi download.
Lakini kingine pia, kwa nini upakue hii app? Ukipakua hii app utazidi kuona vipindi vingi kupitia Cheni TV. Bwana, ni station ambayo inakupa wewe updates kibao hapa town.
Yes.
Unajua ukitaka muziki, vibonzo, tuna vipindi vingi vingi sana kupitia Cheni TV. Lakini kubwa kabisa ni eneo la kizungu, au sio? Usisahau ku subiri, kunywa kinywaji kwanza.
Substitute.
Kunywa kinywaji. Usisahau ku Umemaliza?
Substitute.
Usisahau kusubscribe Cheni TV, au sio? Na ukawasha kikengele. Super.
Tunawasanua.